Athumani tunamchukua kama sadaka, tunamchukua, tutamtengeneza, tutamfanya awe bidhaa inayohitajika kwenye masoko ya kimataifa. Kwa hiyo tutamtengenezea mradi kuanzia leo, Mungu akitupa uhai, miaka mitatu inayokuja, Athumani wa leo hatakuwa Athumani wa leo.
Oya Shafii, usitelekeze, usimtelekeze kama Singida alivyomtelekeza.
Kwa hiyo naomba nizungumze mbele yenu. Moja kati ya changamoto inayowazuia wachezaji wa Tanzania kwenda mbele ni changamoto ambazo kila mwanadamu katika kila eneo anakutana nazo, na mwanadamu ambaye anakwepa changamoto hawezi kutoboa. Athumani, unaweza ukawa na kipaji, lakini kipaji hakiwezi kukufikisha nchi ya ahadi kama wewe hautakuwa tayari kufanyia kazi kipaji chako ulichokuwa nacho. Sawa eh? Kucheza, kuwa na kipaji ni moja, lakini kufanyia kazi kipaji chako ndio kazi kubwa.
Unapompiga umwahidi ukweli.
Sawa eh? Kwa hiyo mimi nitafanya kazi yangu na wewe unatakiwa ufanye kazi yako. Mimi nitakuconnect, si ndio? Mimi nitakushika mkono, nitakupeleka sehemu, lakini kucheza mpira sio jukumu langu, ni jukumu lako wewe. Kujituma, kufanya mazoezi, kuepuka vishawishi ni jukumu lako. Mimi nitafanya kazi yangu ya kuconnect, kuperform juu yako. Asante.